Naibu Waziri wa Fedha Hamad Hassan Chande amewataka wakandarasi wa serikali wanaotekeleza miradi ya maendeleo kisiwani Pemba kuhakikisha miradi wanayoitekeleza inalingana na thamani ya fedha za miradi hiyo. Naibu Waziri Chande, ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Kojani kisiwani Pemba, amesema hayo baada ya kukagua ujenzi wa madarasa mawili na vyoo vya shule ya awali ya Kiwani Shehiya ya Mchanga Mdogo wilayani Wete, ambapo amesema hajaridhishwa na ujenzi huo na kutoa maelekezo kurekebishwa kwa maeneo yote yaliyoainishwa.
Wahakikishe vyoo vile vimetolewa na wameweka tiles kabisa, na milango ile ya vyooni yote haifai, itolewe zile top na ile mistari ambayo wameweka, ili vyoo vile vionekane ni vya kisasa, na hata sim tank waweke za kisasa ambazo ni mzuri. Zile ni chafu kabisa, zisingefaa kutumika kwa watoto wadogo ambao tunatarajia kuja kuwaweka katika mazingira hayo. Lakini pili, nimeona kwamba juu kwenye roofs, kwenye gypsum board ya ndani mzuri, lakini kwenye ukuta huku lazima wafunike, lazima tufunike, iwe inaenda sambamba na gypsum board ambayo iko ndani. Jengine nyuma ukizunguka huko kuna mwanya ambao unaweza kupitisha wadudu aina mbalimbali ambao wanaweza kuleta madhara ya jengo, lakini pia wanaweza kuleta madhara ya vijana wetu. Kwa hiyo nimeelekeza pale waweke waya, wajenge waya ambao utazuia wadudu kuingia, lakini itaruhusu hewa kuipita katika darasa hilo, ili wanafunzi waweze kupata hewa mzuri na kupunguza joto wakati jua linapopiga kwenye roof.
Leyla Marey, Daily News Digital.